Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tena tumekutana kwenye zote mitandao ya kijamii bwana. Bado tupo na Mange Kimambi pamoja na Mwamvita. Tukiachana ujumbe ambao ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram, lakini pia kuna video ambazo pia amejaribu kuelezea kwamba wenyewe mnasema kwamba mimi huyu Mwamvita ataniua kwa sababu nilimtukana kakake, ni kitu ambacho hakiwezekani, na kama angeamua kuniua angeniua kitambo sana, kwa sababu yeye amekuwa na Mwamvita kabla hata kakake ambaye ni January Makamba alikuwa hajaingia kwenye uongozi. Kipindi hicho bado kabisa hajawa hata kiongozi, alikuwa bado kula anaishi Marekani. Huyu kiongozi ambaye ni kakake na Mwamvita. Kwa hiyo alipoingia, alipokuja kwenye mambo ya siasa ndo Mange Kimambi, kwa sababu ni mtu ambaye huwa ana oppose kitu kiona kinaenda against, anaona kwamba huyu hafai, na huwa yupo real, na hapa anaongea kauli zile zile kwamba mimi niamua kumkosoa kaka yake kwa sababu alikuwa anaenda kinyume, sheria ambazo alikuwa anaziweka ilikuwa sio nzuri, nikaamua kumkosoa. Lakini sasa mkisema kwamba eti ataniua huyu, ataniua kwa sababu nilimkosoa dadake, kakake, kiukweli ni kitu ambacho hakiwezekani. Kaposti video zake kwenye page yake ya Instagram. Kavitoka kumsikia huyu akaja akasema kwamba double kick haijawahi kumwacha mtu salama, maskini wa Mungu ana kigugumizi mpaka anashindwa kuongea. Wasema alafu hapo Damange umelewa bado, yani wewe pombe bado zipo na hauko sawa, ndio maana unaongea vitu ambavyo hata sometime vinaeleweka kama vieleweki. Sema nyie Mange ana kigugumizi ni hatari, anashindwa kuongea vizuri. Wasema yani hadi Kiswahili unasahau, alafu umekunywa tena kisungula. Unavyoongea tu unaonekana bado una hangover. Pombe bado hii haijakata. Wasema bado hujasema na mpaka useme. Wasema mmempa kiwingu tena na leo. Lengo lake ni kukupoteza wewe. Ukunywa tu mapombe utakuja kujuta maisha yako. Wasema after all wote tutakufa, haijalishi kupitia njia gani. Jamani, wote tutaiacha hii dunia at the same point. Mungu akiruhusu ndo do what makes you happy. Kwa hiyo wewe usiogope chochote, usiogope kwa sababu eti watakuua. Nope. Wewe fanya kile kitu ambacho naamini upo sahihi, kwa sababu hata kama akikuua leo na wao pia ipo siku zamu yao itafika. Wewe ongea wala usiogope kama ni kukuua. By the way, tunajua hata kama ukija kufa leo tutajua sababu ni nini zilizokufanya uuawe. So kwamba asa mbona unatufokea jamani, usikute na leo umelewa tena. Yaani jinsi tunavyoongea inaonekana kabisa hauko sawa. Wasi kwamba hiyo familia bado haijasema, yani mpaka iseme. Wasi kama nasemaje? Damange, nimezingatia tu hilo nyonyo lako. Wasema nchi itasimama na hapo umekuwa shoti ngapi dada Mange leo? Na leo unatufokea kweli, hii sio sawa dada Mange, tuombe msamaha kwanza. Wasema badilisha wigi bana, tunakoenda tunakomwenda Marekani mwaka 10. Wasema I say kama naona leo ni mambo kama yale ambayo tunajua mnafanyaga. Wasema kwamba umepiga kamnyweso tena kichambo cha mwendo kasi. Wasema kwamba hivyo hiyo nyonyo jamani kama kitenesi na hilo jamani ulivyo, yani hapo bado sana. Kifua unaficha nini Mange Kimambi? Kisungula umelewa tena maskini. Yani udada hapana kwa kweli. Wewe ni mlevi tena ni mlevi wa kupindukia. Wasema Mange Kimambi, hebu achana na kunywa pombe kwanza rafiki yetu, tunakuonya tu, lakini kama hutaki kusikia basi endelea ya yetu macho, tutakuona mwisho wako utakuwa ni upi. Wasema kwani Damange hivi wewe ni kalevi kiasi hicho na kigumizi chako hicho? Mange Kimambi, hebu piga kura huko kwa Ramadhani Brothers. Wasema baba umelewa, bebi umelewa tena jamani. Wasema kwani Damange wewe na pombe umeanza lini jamani? Mbona hatukuwa hatujawahi kusikia unakunywa mapombe kama hayo? Wasema Mange hapo kichwa chake hakina akili kabisa. Wasema kwamba hivi unaenjoy au uko kutangaza app yako vacation gani tena? We dada unakula maisha. Wasema DJ ongeza mdundiko. Wasema da, nikajua niko macho peke yangu, kumbe tupo wengi. Dada wa taifa, hebu tulale kwanza, tutaamka asubuhi. So kwamba sasa dada taifa siku moja dada taifa linakutegemea. Siku moja ukija kupotea duniani tutalia sana kwa sababu tumeshazoea.
Sebene linaendelea, ngoja nilale mie, ila mnapendezana sana wewe na shoga yenu na shoga yako. Wasema yani umelewa chakali kabisa mpaka sasa hivi bado. Mwamvita looks so amazing, bond headed, handed clear. Watoto wa geti kali mnajuana obviously, matoto wa kishua. Nyie ni matajiri, lazima mvimbe na kutulingishia sisi maskini. Hamna shida, lakini sisi we are good, tunafurahia tu mafanikio yenu, sisi kwetu ni furaha sana. Wasi kwamba anasemaje? Kazi iendelee na hamna kupoa, hamna kupoa, hatuboi. Mambo ndo haya sisi tuyatakayo, mambo ndo kama haya ambayo sisi tunayataka. Unasema kama kweli wewe umeamua kunywa mapombe, umekuwa mlevi, sio shida zetu, pambana na hali yako. Ushakuwa mlevi wewe, ni mlevi sasa hivi, hamna kingine zaidi ya ulevi. Tunakujua kwamba ameshakuwa mlevi sasa hivi, yeye ni mlevi kweli kweli, lakini yeye asiwe anafurahia. Na kuna baadhi ya video zingine ambazo kaziposti kwenye page yake ya Instagram kwenye story, akiwa zake huko kwa Mwamvita, na anafurahia kweli kweli, anakuambia kwamba ni mwendo wa kuenjoy tu maisha, ni mwendo wa kufurahia maisha kama kawaida. Wasa kwamba da Mange kama Mange, jana ulijua kunipa show ya ukweli, ulikuwa umelewa chakali, yani ulilewa mpaka sio poa, ila hongera sana kwa sababu tena umerudi kwenye ubora wako, umerudi kwenye upya, ila jana ulizingua kwelikweli, ulizingua hadi sio poa. Wana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nazo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hizi ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku, usisahau ku like na comment.